We committed that we were going to manage the agricultural sector properly so that we organize it so that it can deliver what we want. So we did four things that are important. Number one, you remember, we registered all farmers as step one. For all the time, we didn't have a database of farmers. Yaani tunaendesha kilimo Kenya na tunasema sisi ni nchi ya wakulima, lakini we have no data on farmers. So we registered all the farmers. I can now confidently tell you we have a database of 6.5 million farmers in Kenya. Wa mahindi, wa kahawa, wa miwa, wa sukari, how many acres, how much, what are they doing? So we now have under a digital system called KIAMIS, a register of all our farmers, step one. Step number two, niliwaambia tutapunguza gharama ya mbolea. We brought down the cost of fertilizer because we said we are changing from subsidizing consumption to promoting or subsidizing production. Tukahakikisha kuna mbegu ya sawasawa. We have had to give some money to Kenya Seed to produce high quality seed. We put money in making sure that we subsidize fertilizer. Mbolea ambayo ilikuwa shilingi 6,000, 7,000, tukateremsha chini ikakuja 2000, 3500 and then 2500. Tunaelewana? Number three, tukasema pale kwa kilimo kuna matapeli wengi na wakora na brokers na wajuaji. Tukasema we must remove them, na ilikuwa ni vita kubwa. Pale kwa kahawa tulikuwa na wajuaji na watu kiburi wengi. Mtu mmoja ako na leseni, yeye ni mkulima, ako na leseni ya broker, ako na leseni ya miller, na yeye ndiye ananunua kahawa hapa Nairobi Coffee Exchange. One person ndiye anazungusha wale wengine wote. Tukavunja the licensing regime that was there, tukaweka a new licensing regime where only one person gets one license. You cannot be a farmer and a miller and a broker at the same time. Pale kwa sukari tulikuwa na wajuaji wengi. Kulikuwa na watu hapo sitaki kusema, eh? Walikuwa ndio wenye kusema huko, wao ndio wanapinga, wanapatiana leseni. Yeye si official wa serikali, lakini yeye ndiye anaamua nani anapatiwa leseni, nani hapatiwi leseni, sijui nini. Na walikuwa wamemea pembe mpaka nikafika Kakamega siku moja, nikawaambia, "Nyinyi, mambo ni matatu." Ama hamukusikia? Eh? Nikamwambia mambo ni matatu. Hii kiburi yenu mtatoka kwa hii mahali. Mnanielewa? So we had to sort out cartels and brokers and people with interest in our agricultural sector. So, registered farmers, reduced the cost of farm inputs, removed brokers from that space, and organized the sector better.